Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo, hujambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Rais William Ruto anapaswa kujua kwamba watu wa Mount Kenya wamemalizana kabisa na chama cha UDA. The good people of Mount Kenya, they do not want to hear anything concerning the UDA party. Leo Jumamosi ya tarehe 27 Juni mwaka 2026, wananchi wa Kaimbaga Ward katika eneo ambalo linajulikana kama Captain, wananchi waliamua kurarua bana ya chama cha UDA ambayo ilikuwa na mgombea wa chama cha UDA Honorable Mchina. Wananchi walikuwa wanararua hii bana, mtazamaji wangu, wakiimba one term. Kumbuka kwamba kuna tournament ambayo mbunge huyu alikuwa ameandaa ambayo inaitwa Honorable Mchina Super Cup. Sasa bwana Mchina akatoroka bila ya kuwalipa wananchi pesa za kuwaita waende kumshangilia. Kama ilivyo kawaida, UDA imeamua kuleta pesa Mount Kenya. Kila sehemu ambayo wanaenda kupiga kampeni lazima wamwage kitu. Kwa hivyo the good people of Mount Kenya wamezoea kwamba UDA ikikuja hizo ni pesa wameona. Sasa bwana Honorable Mchina baada ya kumaliza ile tournament yake ambayo inajulikana kama Mchina Super Cup, akatoroka eneo la Kaimbaga, hakulipa wale wananchi ambao walikuwa wamemobilize. Wananchi wakakasirika, wakashukisha bana na wakaichoma. In fact waliirarua kabisa, wakararua, they teared it apart, wakararua kabisa, singing one term. Kindly subscribe, turn on the notification bell. Wananchi wa Olkalou wamekasirika, na niko na sababu moja ambayo imekasirisha wananchi wa Olkalou. Harassment ambayo serikali ya William Ruto inapeana kuelekea kwa viongozi wa chama cha DCP wala ambao wanapigia kampeni candidate wa DCP Sammy Kamau Waweru imeweza kukasirisha wananchi. Honorable Wanjiku Muhia, mbunge wa Kipipiri, anakuwa hunted, anatafutwa na serikali kwa sababu Honorable Wanjiku Muhia aliweza kusema kwamba yeyote ambaye si mpiga kura wa Olkalou asipige kura Olkalou tarehe 16 Julai. Sasa jinsi ambavyo serikali inamuintimidate imeweza kukasirisha wananchi. Wanjiku Muhia ameweza kutoa taarifa hapa, naomba niweze kukusomea haraka. Wanjiku Muhia akasema kwamba statement by Kipipiri Member of Parliament Wanjiku Muhia on unwarranted public harassment by DCI, IEBC and other state agencies. Kumbuka Honorable Wanjiku Muhia ni miongoni mwa komiti ambayo inampigia kampeni Samuel Kamau Waweru, candidate wa chama cha DCP eneo la Olkalou, Nyandarua County. Serikali imeona kwamba ikishindwa upande wa Olkalou na DCP ikishinda upande wa Olkalou, it will be as a referendum in Mount Kenya. Wananchi wa Mount Kenya watasema kwamba chama chao sasa ni DCP, hawatakuwa wanafuata UDA. Kwa hivyo William Ruto ameona kwamba upande wa Olkalou hawana kura. Now they have resorted using intimidations to those members of parliament who are campaigning for the DCP candidate Samuel Waweru Kamau. Wanjiku Muhia akasema kwamba dear Kenyans, dear great people of Nyandarua County and in particular the great people of Olkalou and Kipipiri constituency. Number one, the events of the last few days are bringing back bad memories of a nation under state capture and a total abuse of the rule of law and constitutional order. Today, I write to address the choreographed, misleading reports circulating the mainstream media and social media regarding my personal absence from the IEBC summons in Nairobi regarding my accurate sequence of events will make it crystal clear. Okay, my personal absence from the IEBC Nairobi. The following accurate subsequence of events will make it crystal clear that the abuser of the rule of law have curated their misleading order of events in order to conceal their mischievous intentions. Number two, further, I wish to bring the attention of the people of Kenya and in particular the people of Nyandarua, Kipipiri and Olkalou that my life is in danger. This is all in particular in public domain, but let me put it on record for the avoidance of doubt. Unaona, huyu mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia anasema kwamba maisha yake yapo hatarini. Amekuwa akitishwa na serikali, amekuwa akitishwa na serikali ambayo imeweza kuvunja sheria. Namba 3 akasema kwamba we have a government that has panicked and it thinks that it is only the people of Olkalou against it. No, please, it is the people of Kenya, the 55 million against Ruto. Members of the fourth estate, ladies and gentlemen, number one, allow me to clarify the chronological order of events for the public information and provision a fair and transparent account, save for the government propaganda machinery. I received frivolous summons from IEBC dated 22nd June 2026. They stipulated that I should appear before it for examination. Again, on 24th June 2026, I received a hearing notice informing me that I have a scheduled hearing before the IEBC. The notice further stated that I can appear either in person or be represented by advocate of the High Court of Kenya or any other person I authorizes to represent me. Accordingly, I instructed advocates to represent me, which they did so apply, but IEBC made very effort to thwart the process. Unaona, IEBC walimuita kutokana na yale matamshi ambayo alisema kwamba hakuna candidate kutoka nje ya mlima ama nje ya Olkalou ambaye ama hakuna mpiga kura kutoka nje ya Olkalou ataruhusiwa aweze kupiga nini kura, lakini unaona akafukuzwa. Yani ameweza kuitwa na IEBC, DCI inamtafuta, amenyang'anywa ulinzi. Kwa nini? Kutokana na kile ambacho aliweza kusema kwamba anybody outside from Olkalou asipige kura. Sasa number 7 akasema kwamba this was not just the only state sponsored witch hunt on Wanjiku Muhia. Other state agencies under directives from above have been pursuing and harassing me into silence over the Olkalou by elections. They think they will silence me since the people have rejected them and their candidate. Attempting to silence me will not make the people change their mind. It will only embolden their resolve to reject the government's advances in Olkalou. Unaona, anasema kwamba serikali inamtafuta, wanataka kumnyamazisha ili asipige kampeni kutafutia DCP kura upande wa Olkalou, lakini amewaambia hivi, hata mkininyamazisha, hata mkinipiga marufuku nisi kampeni, watu wa Olkalou hawawezi wakapenda serikali. Namba kwenda chini, naona sio lazima niweze kuyaeleza kwa sababu anaeleza jinsi ambavyo aliweza kuitwa, kafika kwenye ofisi mbalimbali, akaweza kuhojiwa. Kuna kitu cha muhimu ambacho ninaomba niweze kukueleza hapa. Number 18, my security officer was later recalled without any replacement or explanation. 19. Now this begs the following questions. Why is IEBC being weaponized against me and the DCP candidate? 2. Why are the vehicles believed to belong to security agencies trailing me? 3. Why are William Ruto MPs and allies issuing threats to me right, left and center? Unaona, Wanjiku Muhia anasema hivi, I also wish to register my concerns to Kenyans that should anything happen to me, William Ruto, DCI, IEBC are fully responsible. Let those trying to intimidate me know that Kenya is not pariah state. We have a rule of law. We shall not be coward and we shall not be intimidated. Unaona, Wanjiku Muhia anaeleza kwamba maisha yake yako hatarini, amenyang'anywa ulinzi, amekuwa akifuatwa, ameitwa kwenye kwenda kuandikisha taarifa eti kwa sababu aliweza kusema kwamba any person outside Olkalou constituency asiruhusiwe apige kura. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Hicho kitu kimeweza kukasirisha serikali. Inaonekana kwamba serikali ilikuwa imepanga namna ya kuiba kura na Wanjiku Muhia aliweza kuexpose. Sasa hichi kitu kimeweza kukasirisha the Mount Kenya people. Na niona hichi kitu kimeweza kukasirisha the Mount Kenya people up to an extent, wameamua kuvua hiyo bana kuonyesha kwamba wamekasirika, wamechoshwa na serikali kwa intimidations ambazo wanapea Kipipiri MP Wanjiku Muhia na intimidations ambazo wanapeana kuelekea kwa yeyote yule ambaye anapigia kampeni candidate wa DCP. Nikisoma comment moja, mwananchi mmoja akasema kwamba well put, Ruto does not own anybody and should not intimidate us. Unaona mtazamaji wangu jinsi ambavyo wananchi wameweza kuambia William Ruto. Kwa hivyo jinsi ambavyo wanamfuatafuata Wanjiku Muhia, jinsi ambavyo wanam intimidate na jinsi ambavyo serikali imeweza kugundua kwamba imeshindwa, sasa wameamua kutumia vitisho, ndio imeweza kukasirisha wananchi wa Olkalou mpaka wameamua kutoa hiyo bana ya UDA Candidate wao mwenye anaitwa Honorable Mchina. Sijui wazo lako ni lipi, ila UDA ikishindwa upande wa Olkalou wajue kwamba hiyo itakuwa ni referendum ya Mount Kenya. Mount Kenya watakuwa wameamua kwa sauti moja UDA tawe. Kwa hivyo ndio maana William Ruto anapigana vita ili angalau aone iwapo candidate wake anaweza kashinda. Sijui kama umeweza kunielewa mpaka hapo. Mwenyezi Mungu akubariki.